Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. We welcome you in the mighty name of Jesus Christ. Hii ni madhabahu ya United Christian Miracles Ministry, United Christian Miracles Ministry. Nikiwa mchungaji hapa anaitwa Pastor Peter Njue. Today nataka nimshukuru Mungu kwa kile anachokitenda, what the Lord is done in the mighty name of Jesus. Ni hizi zote unachoziona hapa juu ya hii madhabahu ya United Christian Miracles Ministry, hii is a testimony, ni ushuhuda. Why I'm saying is a testimony. Hizi ni kile Mungu amefanya, ni kile Mungu ameponya magonjwa sugu yenye huwa haiponi, magonjwa sugu. Hapa kuna mtu alikuwa amegonjeka kisasi kile cha kizazi kile cha kupata mtoto kilikuwa kigonjwa mpaka mfano wake kama kimeoza, but the Lord God Almighty alipokuja kwenye madhabahu Mungu amemponya. Mwingine alikuwa na uvimbe ndani ya tumbo and the Lord is touching it in Jesus mighty name. Walikuja wakaniachia hizi vitu vyote nikabaki nazo nikisiombea. The Lord is done. Wameenda tena hospitalini, wameconfirm, wamepata hakuna ugonjwa tena. Hii ingine naye alikuwa na shida ya ile njia ya mkonjo, kwa mkonjo, mali mkojo huo unajihifadhi, kulikuwa na hiyo problem, but the Lord is done in Jesus mighty name. Hii ingine unapona hapa pia ni x-ray ya kifua. Huyu mtu alikuwa amegonjeka kifua, kifua kilikuwa na shinda, but for now the Lord God Almighty is done. Hizi zote unapona hapa, hizi baadhi zote ni kwa sababu ya wagonjwa walikuja wakiwa wamegonjeka, lakini Mungu wa majeshi akawatendea. Mungu wa majeshi akawatendea. And now I'm saying today, kile unachokiona hapa ni kwa sababu the Lord God Almighty amefanya. Praise the living God. Na wewe pia Bwana anaweza akafanya. Hakuna kitu kinashindikana mbele za Mungu. Bwana anaweza akaponya, Mungu anaweza akafungua. Nimeona Mungu akitenda. That is a miracle. Hii ni muujiza hii. That is a miracle. That is a miracle, big miracle. Kenye kimeshindikana kwa mikono ya binadamu, Mungu anaweza akafanya. And now I declare the healing to your life in the mighty name of Jesus. Mahali pote ulipo, wewe uko Kenya, wewe uko dunia gani, wewe uko wapi ama wapi, unaweza ukapona kwa jina la Yesu. Na pia nyingine tunasema hata namba ya simu ikiwa hapo chini, unaweza ukatupigia na ukapona kwa jina la Yesu. Ninaamini Mungu aliyeniita ni Mungu wa Israeli, mwenye nguvu na mamlaka, mwenye utukufu na nguvu, anaweza akafanya miujiza. A miracle is God of miracle. So ni Mungu anaweza akafanya mambo makubwa sana. Mahali pote ulipo pia wewe usihangaike, usiteseke, usiumie moyo, na kunaye Mungu aliye juu mbinguni. I believe unaweza ukapona in Jesus mighty name. Kansa, leukemia, sukari, ukimwi, magonjwa sugu, Yesu Kristo anaponya. Unapomwamini ndani ya moyo ya kwamba anaponya, anaponya. Na miujiza mingi Mungu anayefanya. Today the Lord they can healing you. The Lord they can do something for your life in the mighty name of Jesus. Na pia nakuombea hata uliye Makadara, uliye hospitali yote ile, either Kenya ama the whole world, any hospital yenye uko, I declare healing in the mighty name of Jesus. I declare healing in the mighty name of Jesus. Iwe uko na kansa, iwe uko na sukari, iwe uko na ukimwi, I declare healing in the mighty name of Jesus. I declare healing in the mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu, ukapone, ukapokee uzima, ukapokee uponyaji kwa jina la Yesu, ukapokee nguvu, ukapokee neema, ukainuke. Kama ni sukari ipotee, idisappear, kansa ikauke in Jesus mighty name. So ninakubariki mahali pote ulipo kwa jina la Yesu. Wacha Mungu wa Israeli akakubariki na kukutendea mema katika jina la Yesu. Direction, si tuko Mombasa, Kenya. Mombasa in Kenya, mahali panaitwa Shanzu. Alafu unashuka mahali panaitwa Utange, karibu na Pindua. Hapo ndipo tulipo na ndipo tuna serve the Lord.
Kanisa inaitwa United Christian Miracles Ministry and my name is Pastor Peter. Namba yetu iko hapo chini ya simu, we can call. Unaweza tupigia mahali pote ulipo tukupatia direction and the Lord God Almighty atakugusa na atakuponya in Jesus mighty name. Shalom, shalom, shalom and shalom, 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 shalom.